Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ndugu mtazamaji, nakujali sana sana sana. Kwa siku ya leo kama unavyoona mbele yangu hapa, naenda kukuelekeza tiba ya magonjwa manne. Magonjwa manne ambao ukitumia mchanganyiko huu itakusaidia sana. Jaribu kutumia mara kwa mara. Ukiona nimetoa hii unatumia, unakuja tena unatumia hii mpaka pale utakapopata tiba nzuri itakayokufaa. Nashukuru kwa sababu watu wananipa mrejesho mzuri sana na wanaendelea kupata matokeo mazuri sana, nami namshukuru Mungu kwa hilo. Sasa kwa siku ya leo nataka nikuelekeze tiba ya magonjwa manne, yaani kisukari, presha, lehemu au bad cholesterol, namna kutoa mafuta machafu mwilini, pamoja na upungufu wa nguvu za kiume au kutoweza katika tendo la ndoa kwa wakina baba. Basi hivi vitu ambavyo unaviona mbele yangu vinaenda kufanya kazi kubwa sana. Hebu tuanze na mtu ambaye ana upungufu katika tendo la ndoa, mwanaume ambaye hawezi tendo la ndoa. Mchanganyiko wake ni huu hapa. Hapa tunahitaji maji ya moto yaliyowekwa rosera. Yaani unaona hii ndio rosera. Unaona hii ndio rosera. Unachukua rosera unachemsha. Ukishachemsha kwenye maji vizuri kabisa, alafu unachuja, unapata maji haya hapa. Ukishapata hayo maji, ndugu mtazamaji, nisikilize kwa makini. Hii tiba ni nzuri na imesaidia watu wengi na kuelekeza bure. Kwa hivyo unakuja unachukua, kwa mfano maji yako ushapata ni ya moto, ni ya moto kabisa. Unakuja unachukua unga wa black seed au habat soda, kijiko kidogo cha sukari, lakini unachukua nusu yake namna hii unaweka. Alafu unakuja unachukua manjano, turmeric, unachukua nusu kijiko kidogo cha sukari unaweka. Alafu unakuja unachukua siagi ya kitunguu swaumu pamoja na tangawizi, tunaita garlic and ginger paste kama hii hapa. Unachota kijiko kidogo cha sukari kimoja kama unavyoona hapa, unaweka. Alafu unakuja unamalizia na asali ya nyuki wadogo. Hii itakusaidia sana. Kwa hiyo unachukua kijiko kikubwa kimoja au kidogo cha sukari kama hii, unaongezea humu. Alafu unakoroga vizuri kabisa. Koroga mchanganyiko huu vizuri. Koroga vizuri, koroga vizuri, koroga vizuri, koroga vizuri kabisa. Ndugu, mchanganyiko unaouona hapa itakusaidia kuimarisha mfumo wako wa uzazi maradufu. Na hata kama una tezi dume itakusaidia sana. Tumia kama unavyoona hiyo glass moja, mils 200 kutwa mara mbili ndani ya siku 60 utapata matokeo mazuri sana. Hata kama inaregea regea na kuwa flax, basi itakuwa erect, itakuwa ngumu kama msumari. Tumia huu mchanganyiko, utakuja kunishukuru. Na tiba namba 2, kwa mtu mwenye pressure, utachanganya huu mchanganyiko kama tulivyoweka. Asali, utatumia asali ya nyuki wadogo. Asali ya nyuki wadogo haina sukari nyingi sana. Unaona? Kwa hiyo inaweza kafaa ikaingia sehemu nyingi sana, tofauti na asali ya nyuki wakubwa. Kwa hivyo kwa mtu mwenye pressure utaweka huo mchanganyiko hivyo hivyo. Utatumia glasi moja kutwa mara mbili. Itakusaidia sana kutanua mishipa ya damu na damu itaenda vizuri zaidi. Lakini pia kwa mtu ambaye ana kisukari, aweke tu huo mchanganyiko kama tulivyoweka. Lakini huyu mtu yeye atumie asali ya nyuki wadogo kwa kiasi kidogo sana. Aidha asiweke kabisa asali. Atumie glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 60 au mpaka pale sukari yake itakapokaa vizuri. Na kwa mtu ambaye ana lehemu, cholesterol, bad cholesterol, yani LDL, low density lipoprotein. Unaona? Atumie huo mchanganyiko kama tulivyoweka. Ila yeye ataweka asali ya nyuki wadogo kidogo, nusu kijiko kidogo cha sukari. Atumie glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 60, atapona kabisa. Itamsaidia sana. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza mchanganyiko ambayo inaenda kusaidia magonjwa kama manne: presha, kisukari, lehemu mbaya pamoja na upungufu wa nguvu za kiume kwa wakina baba. Nafikiri umejifunza. Hapa tumetumia manjano, ni nzuri sana, hata kwa saratani inafanya vizuri. Hapa tumetumia black seed au habbat soda kama inavyoonekana, ni nzuri mno. Lakini pia hapa tumetumia siagi ya tangawizi pamoja na kitunguu swaumu.
Huu mchanganyiko ina nguvu sana, na pia tumetumia rosella. Vyote hivi ni nzuri kwa sukari na vitu hivyo vyote tulivyovitaja. Alafu pia tumetumia asali ya nyuki wadogo. Na ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.